Jamii imeshauriwa kutoogopa kupeleka watoto shule kwa kisingizio cha gharama kubwa, kwani kwa kufanya hivyo inaashiria moja kwa moja kuzuia watoto kupata elimu bora ambayo ni nyenzo muhimu ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii na dunia kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Ahmed Salim Abri, ni mmoja wa wanafunzi wa shule ya Iringa International School. Nilianza shule 1997 na nikamaliza mwaka 2006, zaidi ya miaka 11. Na leo ni furaha iliyoje kuja kusherehekea pamoja na walimu na wanafunzi ambao waliopo. Shule inasherehekea miaka 30 toka ianzishwe kwake mwaka 1994. Na ukiona shule inaenda mpaka inafika umri, ujue kwamba inatoa huduma bora na elimu bora. Na ni furaha pia mtoto wangu wa kwanza anasoma shule hii na tumeona pale akiperform. Kwa ilivyokuja leo imerudisha kumbukumbu ya shule na jinsi tulivyokuwa tunasoma hapa. Na kuna nadharia ya watu kwamba Iringa International School kwamba kuna watu fulani fulani tu ambaye wanasoma, lakini tumeona leo pale wametangaza ofa ambaye nusu ya ada. Na labda niseme kidogo kwamba kusoma shule kama hii inakupa exposure ya vitu vingi sana, kwa sababu unakutana na watu kutoka mataifa mbalimbali, unakutana na watu walimu kutoka kada mbalimbali. Kwa kweli tunasema ubora wa elimu wa shule hii unaweza kuingiza kwenye ushindani hata wa nchi jirani au kimataifa. Ndio maana inaitwa shule ya kimataifa Iringa International School, na katika moja ya shule kongwe Tanzania ya kimataifa. Na niombe wazazi kwamba wakiona jina wasiogope, hata waje waulize tu, kwa sababu tunajua kwa ofa hakuna shule ambaye inaweza kapunguza zaidi ya asilimia 50, kwa sababu kama tunavyojua gharama za uendeshaji hasa shule zimepanda sana. Na ukiona ofa kama hii imetolewa, usije ukafikiri labda ubora wa elimu utakuwa umeshuka nao. Hapana, ni ofa ambaye kuita kupata wito kwa wazazi walete wanafunzi kuna shule za kimataifa kama hii. Faida kama nilivyosema, kusoma kuna shule kama hizi inakupa exposure, kwa sababu unajua kuna dunia sasa na kuna biashara iliyopo sasa, unakutana na watu mbalimbali, international business. Sasa kusoma kuna shule kama hii, kukutana na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali na kukutana na walimu ambao walikuwa wanatufundisha wametoka nchi mbalimbali, ukitoka nje kwamba tayari ile dunia tulishaiona humu ndani, so haikuwa kitu kipya. Tofauti na mtu ambaye unaweza ukasema umesoma kwenye shule ambaye wanaita mtakuja sijui Set Kayumba, kwa kweli ni sehemu ambaye unasema ni dunia ambaye iliyopo kwa sasa ambaye tunaiishi, sema tu uko ndani ya fensi, lakini ukitoka unakutana na kile ambacho ulikutana nacho huko nyuma, so inakuwa sio kitu kipya, hususan kwenye biashara za sasa. Kukutana na watu kutoka mataifa mbalimbali inakusaidia kwenye negotiation, kwenye mambo ya kibiashara na mambo mengi sana, hata kimaisha, kwamba ukisafiri hata nje unakwambia ah, nilishakutana na kitu kama hiki, hakiwi kitu jipya katika maisha.
Kutoka mkoani Iringa ni Friday Simbaya wa Global TV.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.